بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Majlisi ya juma lililopita tulisoma hadithi ya 30 min al-arba'in an-nawawiyya. Kwa bakhti tukajaliwa kusherehesha nusu ya hadithi, tukaahidiana kwamba majlisi ijayo ambayo ni majlisi ya leo biidhni al-bari tabaraka wa taala tutamalizia nusu iliyosalia. Lakini kama kawaida nisome hadithi yote alafu tuanzie pale ambapo kwa leo tunatakiwa kuanzia. Qala an Abi Tha'labah al-Khushani Jurthum ibn Nashir radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: inna Allaha farada fara'ida fala tudayi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha وحرم أشياء فلا تنتهكوها وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. قال حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. Katika hadithi hii tumeona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametaja mambo manne. Jambo la kwanza akasema, inna Allaha faradha faraidha, hakika Allah amewajibisha, amefaradhisha yale ya faradhi. Fala tudayi'uha, msiyapoteze kwa kuyapuuzia au kuyaacha kabisa. Lakini jambo la pili, qala wa hadda hududan, na Allah subhana ameweka mipaka. Fala ta'taduha, msiichupe hiyo mipaka. Alhamdulillah, tumesherehesha kipengele cha kwanza, tukasherehesha vile vile kipengele cha pili, na leo tunamalizia na kipengele cha tatu na cha nne. Qala wa harrama ashiyaa, sherehe yetu leo inaanzia kwenye kipengele hiki. Wa harrama ashiyaa, na Allah subhana ameharamisha baadhi ya vitu. Wa harrama ashiyaa, na Allah ameharamisha vitu vingine. Fala tantahikuha, msivifanye. Wa harrama al-ashiyaa, Allah ameharamisha vitu vingine. Fala tantahikuha, ay fala ta'tuha, msiviendee hivyo vitu, msivifanye hivyo vitu. Hii ni sehemu nyingine au sehemu nyingine katika mgawanyiko wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna yale ambayo ni ya faradhi tunatakiwa tuyafanye, lakini upande wa pili kuna yale ambayo ni ya haram, Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Haya tunatakiwa tuyaepuke, tusiyaendee. Kwenye ya haramu tutazungumza kupitia vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza, haramu ni nini? Haramu ni nini? Haramu shar'an, kisheria, ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikataza. Hivyo atakayekifanya kitu hicho atapata madhambi, na atakayekiwacha kinyume chake, ikiwa anaacha kwa ajili ya Allah subhana, Allah atampa thawabu. Mathalan alkadhib, kudanganya. Kudanganya ni haramu kwa kuwa ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Lakini yule ambaye atadanganya kwa kuwa amefanya haram, yuaqab, atapata madhambi. Na yule ambaye ataacha kudanganya lillahi, si kwa sababu amekosa uongo, alikuwa anaweza kudanganya lakini akaamua wacha nibaki na haki, athabahu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa kuendelea kuing'ang'ania haki. Hiki ni kipengele cha kwanza fi taarifi alharam, katika kuielezea haramu.
Kuna maeneo yanaitwa kuwa ni maeneo haramu, mathalan almasjid alharam. Kuna miezi inaitwa al-ashhur alhurum, ndiyo hiyo miezi haramu. Tunapofasiri Kiswahili kama almasjidul haram, huwa tusemi msikiti haramu, tunasemaje? Msikiti mtukufu. Al-ashhurul hurum hatusemi vile vile miezi haramu, tunasema miezi mitukufu, lakini ni hiyo hiyo haramu, Ni hiyo hiyo haramu. Unapoambiwa hiki kitu ni haram, maana yake usikifanye. Alaysa kadhalika? Na yale maeneo, mfano msikiti umeitwa almasjidul haram, na ile ardhi ya pale ni ardhi haram, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezipa au yale maeneo ameyapa utukufu kwa kuharamisha baadhi ya vitu kufanyika yale maeneo. Kwa hiyo ni kama vile kitu kilichoharamishwa kimeinuliwa daraja fulani ambayo wewe hutakiwi kuifikia hiyo daraja. Hii si nafasi yako, hapa si mahala pako. Inawezekana kimeinuliwa kwa ubaya wake au kimeinuliwa kwa uzuri wake. Lakini almasjidul haram, albaladul haram, Makkah almukarrama, al-ashhurul hurum, majina haya yanakuja kwa sababu ndani ya hiyo miezi au ndani ya hayo maeneo na hiyo miji Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha mambo mbalimbali kufanyika kwa utukufu wa hayo maeneo au kwa utukufu wa hivyo vitu. Mfano, miezi hii minne ambayo tunaita miezi mitukufu, ashahrul haram, mmoja unaitwa mwezi mtukufu, lakini kwa hilo neno haram. Kwa nini haram? Sababu kuna vitu Allah kaharamisha, ikiwa ni pamoja na dhulma. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu, kwa kuwa kufanya hivyo ni haram. Kwa hiyo hata ukija hii haramu ambayo tunafasiri ya utukufu, ule utukufu unapatikana kwa sababu kuna vitu vilivyoharamishwa kuashiria utukufu unaopatikana kwenye hicho kitu au kwenye hilo eneo. Almuhim, tumejua haramu nini, ni jambo ambalo Allah subhana amelikataza, anayelifanya anapata madhambi, anayeliacha yani anapata thawabu kama ameliacha lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kwenye kipengele cha kuacha tumesema kwa ajili ya Allah? Kwa sababu wapo ambao wanaacha mabaya, lakini ni kwa sababu ya kushindwa kuyafanya yale mabaya, si kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu. Inawezekana kuna mtu hazini kwa sababu hana namna ya kuzini, lakini anatamani kuzini. Huyu huwezi kusema kaacha kuzini kwa sababu ya Allah ili alipwe, la, amekosa tu namna, na inawezekana kama anapata namna atalifanya lile baya ambalo alikuwa analikusudia. Sasa uachaji huu si uachaji ambao una malipo, kwa sababu hajaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja katika hadith kwamba idha hamma al-abdu bisayyi'a, mja anapofikiria kufanya ovu alafu akaliacha, Allah anawaambia malaika, muandikieni jema moja, kwa sababu hilo ovu ameliacha kwa kuniogopa mimi. Kwa hiyo lazima sharti iwe ni kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa umeacha lilajzi, kwa kuwa tu huwezi, au umeacha kwa sababu ya hali fulani, kama si hiyo hali ungefanya, kuacha huko haiwi sababu ya kuandikiwa thawabu. Nukta ya pili, yambaghi an na'lama anna kulla almuharramat khabitha, tunatakiwa tutambue kwamba yote yaliyoharamishwa na sheria ni mambo machafu, ni mambo mabaya. Wa in raaha an-nasu hasana, hata kama watu watayaona kuwa ni mambo mazuri. Kila lililoharamishwa shar'an, hilo jambo ni khabith, hilo jambo ni baya. Bidalili qawlihi subhanahu wa ta'ala, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim Alkhaba'ith. Mtume huyu amekuja kuwahalalishia yale yaliyo mazuri na kuwaharamishia yale yaliyo mabaya. Fakullu muharramin khabithun, hivyo kila kilichoharamishwa ni kibaya, hata kama katika macho ya watu kitaonekana kuwa ni kizuri na kitaonekana kuwa kina faida, kinalipa, lakini madamu ni cha haram, amini kwamba hakina uzuri. Hii ni kanuni ambayo inaingia katika kila cha haramu, ijapokuwa tunaweza kutoa mfano kwenye baadhi ya vitu. Mathalan, baadhi ya biashara, tuje kwenye baadhi ya biashara ambazo zinaonekana zinalipa, lakini ni biashara za haramu. Waarabu zama hizo walikuwa na aina mbalimbali za biashara, baadhi yake zipo mpaka zama hizi, lakini nyingine zimetoweka. Katika biashara zilizoharamishwa ni zile zinazochukua mwelekeo wa riba, ni zile zinazochukua mwelekeo wa riba. Mfano, biashara ya sarafu kwa sarafu inayofanana. Biashara hii itakuwa halali kwa masharti mawili, kama kweli itafaa kuitwa biashara. Biashara ya pesa inayofanana, Tanzania, sarafu ya Tanzania kwa sarafu ya Tanzania, pesa kwa pesa, ili iwe biashara, mkono kwa mkono, ili iwe biashara kiasi kifanane. Mtanielewa nikiwaeleza kwamba kuna watu leo wanauza chenchi. Kiswahili tunasema chenchi, eh? Una 1000 ya noti, unataka 1000 ya sarafu, eh? Wanakupa labda 900, wewe unawapa 1000. Hii sarafu si ya Tanzania, na hii noti pia ya Tanzania, na ni hela ambayo ina thamani moja hii. Biashara ya namna hii kweli limepatikana sharti la mkono kwa mkono, lakini ile ziada inafanya hii biashara kuwa ni biashara ya haram, na hiyo ndiyo riba. Lakini sarafu inapotofautiana, pesa inapotofautiana, labda hela ya Tanzania kwa dola, hizi ni hela mbili tofauti, inafaa kuzidisha, lakini kwa sharti mkono kwa mkono. Yani umeenda bureau, una chenchi labda Tanzania, unahitajia dola, usimwachie hela yako ya Tanzania alafu utakuja kuchukua dola baadaye. Hapana, hainaga mkopo hii biashara. Biashara ya chenchi haina mkopo. Umepeleka hela yako ya Tanzania, unapewa hiyo hela ya kigeni hapo hapo. Kama utaiacha huyo umeshaipokea kwamba bana, kwa hela hii hela yako ni dola hizi hapa, basi baki nazo nitazipitia baadaye. Lakini uje baadaye ndio uje ukabidhiwe hela yako, hapana, kwa sababu hela ina kawaida ya kucheza kila muda. Inawezekana muda uliokuja kuleta hela yako ni tofauti, au thamani itakuwa tofauti muda utakaokuja kuchukua hela yako. Kwa hiyo upewe kwa thamani gani? Ya muda ule au thamani ya muda huu? Kama imepanda, nafsi inapenda kupata kingi, lakini kama imepungua itakuwa ugomvi kwa anayenunua. Kwa anayeuza nafsu shay, kama imepungua kwake ahueni, kama imepanda kwake inakuwa mtihani. Kwa hiyo hii ni aina ya biashara ambayo watu wanafanya, lakini ni biashara iliyo na riba. Kwa hiyo ndani ya sheria hii haitwi biashara, bimaana ni biashara ambayo haifai. Taban riba inaonekana kuwa inalipa, sababu wewe una hela, tunazungusha hela yako na watu wanakuletea na ziada. Lakini nini kinachotokea? Kwanza unajichumia madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Cha pili, Allah hajawahi kuibariki hela iliyotokana na asli ya riba. Allah hajawahi kuibariki hela hiyo. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anaondoa baraka katika hela ya riba na madhara mengine mbalimbali zikiwemo adhabu zilizotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala au na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kanuni ya pili, kullu almuharramat khabitha, yote yaliyoharamishwa ni mabaya, na hakuna namna ya kufanya hila ili watu wayaendee hayo ya haramu.
Na katika vitu ambavyo Allah havipendi ni pamoja na kuleta hila au kuleta ujanja. Katika aliyoharamishwa ni azina, uzinifu. Hata kama watu wataona una manufaa kiasi gani, huo ni uchafu tu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akauharamisha. Leo ni tatizo mtu kutembea na mwanamke pasi na ridhaa yake, lakini si tatizo kama huyo mwanamke ataridhia, hata kama hawajaoana, ili mradi tu karidhia, asikaridhia mwenyewe basi hamna tabu. Hata ukiridhia, hili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haram. Leo watu zinaa wanaita majina mbalimbali. Kuna sijui zinaa ya kizembe, wanasemaje wenyewe? Nzembe hivyo. Alafu kinyume chake salama, sio? Hamnaga salama. Yote tu matatizo, pita huku rudi huku, njia pekee ni kuingia katika ndoa. Na mnayatambua madhara ya zinaa. Watu wanaendelea kutumia hivyo vinavyoitwa kinga, lakini bado madhara yapo na yataendelea kuwepo. Hakuna tiba katika magonjwa ya zinaa zaidi ya kuacha zinaa. Qala alayhi salatu wassalam, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha hatta fasha fihim illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Ikifika zama watu wanadhihirisha uchafu wazi wazi, basi kipigo cha Allah ni kuwaletea maradhi ambayo hayajawahi kuwepo kwa watu waliotangulia. Nasalullah salama. Lakini leo jamii imekaribia kuafikiana kwamba mwanamke anayetembea uchi ndiyo mstaarabu. Na hapa tunazungumzia uchi wa kisheria. Tunazungumzia uchi wa kisheria. Jamii zimekaribia kuafikiana kwamba anayetembea uchi ndiyo mstaarabu na anayejistiri kapitwa na muda, hata kama stara yenyewe ni ya mbali. Lakini mwanamke akiwa na hiyo stara, basi anaonekana huyu mshamba kupitiliza. Anayetembea jiografia ya mwili wake inaonekana huyu hasa ndio mstaarabu, huyu ndo anaendana na maisha. Na itafika zama watembea uchi watakuwa ndio waungwana. Kama hizo zama zinakuja, Allah asitufikishe huko. Ijapokuwa sehemu katika hizo zama tayari tunazo. Wanatembea usiku barabarani, wana nguo za kulalia, na wengine siku hizi mpaka mchana wanatembea na nguo za kulalia. Wallahi, mwanamke anavaa nguo, wewe mwanamme huwezi kuvaa hiyo nguo, sababu mwanamke na mwanamme, mwanamke yote hiyo ni uchi, lakini mwanamme uchi wake unaanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu. Bimaana huku pakiwa wazi, huyo hayuko uchi. Miguu ikiwa wazi hayuko uchi, lakini mwanamke hapana. Akitembea kitovu wazi yuko uchi, akitembea kifua wazi yuko uchi. Lakini leo unakutana na mwanamke, mnapanda kwenye gari, jinsi anavyojikusanya utasema ile nguo kaazimwa na jirani, kumbe kainunua kwa hela yake, kavaa, kajitazama kwenye kioo. Lakini nipanda kwenye gari hii kajiweka hivi, kajiweka sawa. Hizi tabu zote za nini wakati nguo yako hujazimwa? Na sio kwamba akirudi kwenda kuivua ataitoa sadaka, ataifua, aitunze, aje aivae tena. Kwa hiyo kumbe ni makusudi tu, huku mbele ya watu unajifanya kuwa ni mstaarabu, kumbe wewe huna ustaarabu hata kwa mbali. Kwa hiyo dunia inapenduka katika mambo ya haramu, yanaonekana ndiyo mambo mazuri na ndiyo mambo ya wastaarabu. Mnashuhudia mara nyingi panatokea malumbano ya hoja, mtu kalizungumzia jambo fulani kwa mtazamo, wanakuja watetezi kwamba jamani, huyu mwanamke kavaa uchi, wanakuja watu milioni 1, hapana, huyu hajavaa uchi, aombwe radhi, sijui imekuwaje. Na ukiutazama kwamba huyu kweli, huyu ndio hayuko uchi huyu, kama huyu hayuko uchi, huyu aliye uchi anakuwaje kwa mfano? Kwa hiyo hebu tuyatazame mambo kwa mtazamo wa sheria. Pale ambapo una mamlaka, basi tumia mamlaka yako kwa mke wako, kwa mabinti zako, kwa wadogo zako, kama unaweza kusema sema. Yale usiyoyaweza, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Dunia inatambua kwamba ukiweza kumharibu mwanamke umeiharibu dunia.
Ndio maana wanawekeza sana kwa wanawake, sana sana sana. Hii kumsogeza mbele mwanamke si kwa malengo mazuri. Hakuna malengo mazuri hata siku moja. Hakika sehemu salama kwa mwanamke hakuna zaidi ya nyumba yake. Mwanamke anapotoka nje, anapochanganyika na wengine, akapromotiwa, akapandishwa, akainuliwa, basi kinachotokea baada ya hapo ni majanga. Hata siku moja mwanamke hajawahi kufanana na mwanamume na haitawahi kutokea. Walaysa dhakaru kaluntha, hii mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya Kiyama. Juzi kati nilikuwa nasoma habari kwamba kuna jaji mmoja wa kike, sijui nchi gani, katika kuhukumu kesi fulani akasema kwamba hata housewife, huyu mwanamke wa nyumbani, mke ambaye kazi yake yuko nyumbani analea watoto, ile nayo pia ni kazi. Ile nayo pia ni kazi. Ni kama vile tunaambiwa jamani, wanaume mnatakiwa muwape mshahara wake zenu. Sasa tunakokwenda jamani, tutaoa kweli? Maana mahari yenyewe tutachangishana. Kumbe unakwenda kuajiri mtu kwa mahari ya kuchangisha. Tutaweza? Wanawake vitu vingine viangalieni jamani. Kuna vitu wanawake wanatakiwa waviangalie, maana kila siku haki za wanawake, haki za wanawake, wanapotezewa haki zao. Leo mwanamke ambaye hajapata ndoa wala hata zamu kwa jicho la huruma, lakini anayepigiwa upatu na kusifiwa ni yule ambaye anajiuza mitaani na mabarabarani, anatembea uchi, hana heshima. Kullu almuharramat khabitha wa in ra'aha an-nasu hasana, yote yaliyoharamishwa ni machafu, ni mabaya, hata kama watu watayaona kuwa ni mazuri. An-nukta thalitha, kipengele cha tatu kwenye haya ya haram, at-tahlilu wat-tahrimu biyadillah, kuhalalisha na kuharamisha ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye ambaye anasema hili ni la halali na Allah ndiye ambaye anasema hili la haramu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kwa hiyo anayehalalisha ni Allah subhanahu, anayeharamisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni wajibu kwa talabatul ilmi, wale wanaotafuta elimu wasiwe na haraka kuharamisha au kuhalalisha kabla ya kuthibitisha dalili. Ukienda kinyume umemkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoulizwa juu ya hukumu ya jambo fulani usiseme hii haram ili hali si haramu, au hili ni halali ili hali si halali. Kwa hiyo ili ulihukumu jambo kwamba hili ni la halali au hili ni la haramu, ni lazima uwe na maandiko, ina maneno ya Allah au sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna baadhi ya mambo alikuwa anachelewa kuyatolea ufafanuzi akisubiri maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah kuna mambo yalikuwa hakurupuki, kama halijui anasubiri, akitembelewa Jibril anamuuliza Jibril, au anasubiri wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amthila fi dhalika kathira, mfano katika masala ya dhihar au katika masala ya li'an. Dhihar ni mwanamume kumwambia mkewe, wewe ni kama mgongo wa mama yangu. Sawa sawa, wewe ni kama mgongo wa mama yangu. Walikuwa Waarabu zamani wanasema haya maneno wanapochukizwa na mwanamke, kuonyesha kwamba hawamtaki, wanasema haya maneno. Na mmoja katika masahaba aliyasema, akafuatwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasimuliwa hii habari. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hukumu kwamba sema hivi hivi hivi. Au li'an, wanandoa kuwapizana, wanasema Waswahili, labda mume kamfumania mkewe anazini, na asili panatakiwa mashahidi wanne, na mume kaona mwenyewe tu, na roho inakuuma kwa mkeo. Ingekuwa mtu baki hiyo ingemeza, lakini mke wamezaje?
Kwa hiyo sahaba lilimtokea ili akapeleka mashtaka kwamba ya Rasulullah, nimemuona mke wangu, nikisema namtuhumu na mimi niko mwenyewe naweza nikachezea bakora za kusingizia, lakini yaniuma mke wangu yule. Basi akasubirishwa mpaka zikateremka aya zikaleta utaratibu kwamba kwenye mke na mume hakuhitajiki mashahidi wanne, huyu mmoja anasimamia nafasi ya wanne kwa utaratibu 1, 2, 3, 4, 5. Leo mtu anaulizwa mambo mazito, hana hata herufi moja katika hayo masala, lakini anasema hili mbona la kawaida tu, hili linafaa, hili halifai. Baadaye anakuja kukutana na dalili, Allahu akbar, kumbe mimi nilikwenda mashariki na dalili ziko magharibi. Kama hujui jambo sema Allahu a'lam, na wala hakuna aibu katika hilo. Wala yastahi ahadukum idha suila amma la ya'lamu an yaqula la a'lam. Yani katika vitu ambavyo leo havina heshima ni pamoja na dini. Kila Muislamu ni msomi. Kila Muislamu msomi, sio kwa kiwango chake, kwa kiwango cha shekh lake. Angalau ingekuwa kwa kiwango chake kidogo inafaa, lakini kwa kiwango cha shekhe wake, kile unachokijua kisemee, usichokijua kiulizie. Ndio maana mara nyingine zinakuja pressure, saa 5:30 unapigiwa simu, naam shekhe, nina swali. Swali gani? Kuna mtu unajua kaniuliza, nikamjibu 1 2 3, lakini nimepata wasiwasi, jibu langu shekhe liko sawa? Na kweli ukijibu bila ya ilmu lazima upate wasiwasi, lazima upate wasiwasi. Lakini ingekuwa hujamjibu ukamwambia ngoja nimsubiri shekhe, usingekuwa na haja ya kupiga simu usiku, ungesubiri kesho asubuhi ukamtafuta shekhe kwa muda wako, lakini unajua ushaharibu. Na inawezekana watu ile fatwa wanakwenda kuifanyia kazi, wakiulizwa nani fulani, yatakurudia, utakuja kusemaje? Kwa hiyo ili kuondoa hiyo pressure, angalau sema sijui, angalau sema nimemsikia shekhe fulani anasema 1 2 3, tafuta kumuuzia kesi. Usilibebe jambo zito ambalo huliwezi, baadaye ukajiingiza katika lawama. Kuna mambo mingi yametokea kwa fatwa tu za kupindishwa. Kuna watu wameoana hawakuwa na uhalali wa kuoana. Kwa nini? Wamepata kichochoro kwa shekhe fulani, shekhe akawaruhusu. Tunajua kwamba haifai kumuoa binti na shangazi yake, alaysa kadhalik? Haifai kumuoa binti na mama yake mdogo, wakawa pamoja, wake wa mtu mmoja hao wawili hawachanganywi hawa, kati ya binti na mama mdogo wake au binti na shangazi yake. Lakini kuna mtu mmoja alihangaika kutafuta fatwa mpaka akaipata, akaoa. Baadaye matamanio yamemshuka kwamba lakini mbona ile fatwa niliopewa ya mwisho haikuwa na dalili, naonekana zile za mwanzo ndio ziko sawa. Si uliyataka umeyapata. Kuna bwana alimwacha mkewe talaka 3, lakini akawa bado ampenda, akatafuta fatwa, akatafuta mpaka akampata shekhe ambaye akamhalalishia. Maana yake wapo wa sampuli hiyo, anakutazama jinsi ulivyokuja, ndivyo atakavyokutoa yani. Kama vile mawakili unavyokuja ndivyo utakavyofanya naye kazi, haijalishi wewe uko sawa ama hauko sawa. Wapo wa sampuli hiyo. Kwa hiyo ala kulli hali usilivalie njuga swala ambalo ulitambui, usione haya kwenye lile usilolijua kusema sijui. Ukiingia mitaani huku utakutana na mambo ya ajabu ajabu. Inawezekana sisi ambao tuna swali swali kidogo ndio tuna nafuu, lakini kuna Waislamu wa kawaida wanafanya vitu unaweza ukastaajabu, unaweza ukashangaa. Mpaka leo kuna baadhi ya vitu kwetu viko wazi kwamba hivi havifai, lakini kwa wengine ndiyo dini. Hivi mnaamini mpaka leo kuna watu wanaogeshwa na mashehe wanapotaharika kina mama, mpaka leo, kwamba akamaliza ile mzunguko wake wa period ile ya haidh, kataharika, shekhe anakwenda kumuogesha. Mpaka leo kuna watu wakimaliza 40 waogeshwa na mashekhe, hao wanaoitwa mashekhe. Na mume mwenyewe anakwenda kumkabidhi kwamba shekhe, mke wangu huyu ashamaliza 40, wewe fanya yale mambo yako. Shekhe kweli afanya mambo yake, Na atafanya mpaka mambo ya wenzake, maana asharuhusiwa. Leo kuna mtu mmoja ananiuliza, nafikiri ni wa Dar es Salaam, Dar es Salaam hapa jiji hapa, ili kuonyesha ilmu bado inahitajika zaidi na zaidi. Ameniuliza masala ya talakini ile ya kaburini ile, na lengo la kuuliza alikuwa nimpe dalili ili moyo wake upate utulivu kabisa kwamba kweli ipo. Sasa nilipomwambia haipo, yani akashangaa kweli kweli. Mimi nilikuwa naulizia dalili, yani wewe unaniambia haipo kabisa, inakuwaje wakati huku kwetu bila hii huonekani umezika? Nikamwambia hilo swala halipo, lakini sahihi ni ya kumtamkisha yule anayetokwa na roho aseme la ilaha illa Allah. Kwenu hili si la kawaida, si mwalijua? Kuna watu wanaishi mijini lakini hawana hizi habari. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba ilmu bado inahitajika zaidi na zaidi kusambazwa. Tuko kwenye kipengele at-tahlilu wat-tahrimu biyadillah, mwenye mamlaka ya kuharamisha na kuhalalisha ni Allah subhana, ima kupitia maneno yake ndani ya Qur'an au maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta nyingine, yambaghi an na'lama anna at-tahrima ibtila'un min Allah li'ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala anapoharamisha jambo ni mtihani huwa anawatahini waja wake. Kwa hiyo hapa unaibua hikma ya vitu kuharamishwa, litamyizi almuti' min al'asi, ili ajulikane nani atatii nani atakayeasi. Kwa hiyo haramu ni mtihani tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili abainike atakayefuata amri ya Allah aepuke hayo ya haram, na yule ambaye atakeuka amri ya Allah aendee ya haramu. Na ili uone kuwa huu ni mtihani, takriban mengi ya haramu nafsi inaumbika katika kuyapenda hayo, ile ambayo haijamshiba Allah subhanahu. Mambo mengi ya haramu nafsi inapenda kuyafanya. Kwa hiyo mtihani unakuwa mkubwa kwa vile vishawishi vinavyokuzunguka. Nafsi yako inakuita katika ya haramu, lakini shetani naye anazidi kupampu uyaendee mambo ya haramu. Na inawezekana jamii inayokuzunguka hayo ya haramu kwao ni mambo ya kawaida mno. Umebaki mwenyewe, unajua kweli hili ni haramu, lakini ukiangalia watu, mbona watu wote wafanya, mimi nikifanya sitakuwa kawaida tu. Mtihani huo. Lakini shetani pia anakwambia fanya, utafanya mara moja tu, nani atajua? Na nafsi yako inasema kweli bana, mimi nahitaji hiki kitu, hebu leo tujaribu. Kwa hiyo mtihani hapa unazidi kuwa mzito, unatakiwa upambane na hawa wanaokuzunguka, kuanzia nafsi yako, sheitan, lakini na ile jamii inayokuzunguka onekana kuwa ni mtu tofauti. Na hivi vyote ni vishawishi vikubwa sana katika kufanya maasi. Ukiangalia mazingira, mazingira ni kishawishi kikubwa sana sana, yani kinamfanya mtu abadilike kabisa. Ndio maana unaambiwa uchague mazingira yanayofanana na dini yako na maisha yako, la sivyo unaweza ukaghilibiwa na mazingira. Na tunapozungumzia mazingira inahusisha vile vile company, wale watu wako hasa ndio kusudio la mazingira. Aina ya maisha ambayo wanaishi, je, ni msaada kwako au itakuwa ni sababu ya wewe kuangamia? Kwa hiyo jaribu kuchagua mazingira rafiki zaidi yatakayolinda imani yako. Kuna mtu unaweza kumuona kabadilika, ukimuuliza nini, akwambia wewe acha tu bana, kazi. Kwenye kazi kuna watu, manake yeye hatakiwi kuonekana tofauti, wenzake wana muonekano huu, kwa hiyo na yeye angalau awe na muonekano huo. Lakini inawezekana pia akaanzisha mahusiano ya haramu kwa kuwa kila aliyopo naye pale ana wake, Na kuna watu wanaamini yani kijana wa kiume bila ya msichana haiwezekani, na msichana bila ya kijana haiwezekani. Yani mimi binafsi nilishawahi kuulizwa na hilo swali nyuma kidogo, maana nilionekana kama vile eti najitia shekhe, wakati wala sio shekhe. Tulikuwa tunasoma hivi shule moja Changanyikeni, ka short kozi, kakozi kadogodogo hivi, lakini kametuchanganyisha watu aina mbalimbali, haina mahusiano hivyo na dini. Kwa hiyo watu wakitoka pale, kila mtu na mwenzake, huyu kapita kulia, huyu kapita kushoto, wengine watakwenda kuachana kule kwenye kupanda gari. Sasa mimi nilikuwa naonekana sio kwamba ucha Mungu hivyo, ni kawaida tu, mimi nikitoka niko mwenyewe. Basi mmoja akanitolea ajizi bana, kijana vipi, mbona tukuelewi? Vipi amnielewi? Huko upo tu yani, eh? Huna mwenzako, watu wote hujaona anayekufaa. Niambia ili iweje wakati hapa nimekuja mwenyewe nitaondoka mwenyewe. Hivyo hata kuniambia kweli wewe huna girlfriend? Ananiuliza macho makavu, alafu mwanamke ni. Hebu imagine hayo maswali unaulizwa na mtoto wa kike. Wewe unatuficha tu una mtu wako nje hapa. Kwa hiyo hii ndio jamii ambayo sasa ukikutana na jamii hii wewe wafanyaje kwa mfano?
Uliza wazi kabisa.
Si inawezekana huyo aliyekuja ndo tayari amekuja na maombi.
Uliza sio riziki ile
Eh? Lazima wafike huko. Kwa hiyo mazingira nayo ni kishawishi kikubwa. Wacha watu wakuone wa ajabu, lakini wewe simama katika mstari wa sawa. Iko siku watakuja kukuelewa. Mazingira yanashawishi. Lakini kitu kingine, Iblis, sheitan, inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitan ndio kazi yake siku zote, anaongeza kundi lake la watu wa motoni. Lakini pia nafsi yako hii, adui ambaye unatembea naye. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi yake na matamanio, huyo mtu ataingia peponi. Imetajwa nafsi kwa kuwa nafsi ni adui mkubwa. Kwa hiyo inatakiwa umlee akuongoze katika yale ya sawa. Kwa hiyo at-tahrim ibtila'un min Allah subhanahu wa ta'ala liibadi. Tunapoelezea kwamba hiki ni haram na hiki ni haram, huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ili amtambue au amdhihirishe nani ambaye ni mcha Mungu wa sawasawa, nani ambaye ni mbabaishaji. Qala alayhi salatu wasalam, ittaqil maharima takun a'bada an-nas, kuwa mbali na mambo ya haramu utakuwa ni mtu bora wa kufanya ibada, kwa sababu unapoepuka ya haramu maana yake utafanya yale unatakiwa kuyafanya ambayo ni ya halali. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza suala fulani ndani ya Qur'an ili tutambue kwamba kweli haramu ni mtihani. Ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum. La, sio aya hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Watu wanapokuwa wamehirimia ima ibada ya haji au ya umra, kuna mambo mbalimbali ni haramu ikiwemo kuwinda. Katika vita vya Hudaybiyah au sulhu ya Hudaybiyah, taban masahaba walihirimia ijapokuwa hajafika kule. Kwa hiyo baada ya kuhirimia, ina maana tayari kuna yale ya haramu kwa muhrim kwako yanakuwa ni ya haramu. Allah mtihani aliyowapa wanyama wa kuwindwa hawa walikuwa wanakuja mbele ya macho yao, hata wakiwafanya hawakimbii. Kaswala unakaona kanapita pita hapo mbele, kila ukisogea nacho kanasogea pia, lakini ni muda ambao kwako ni haramu kumuwinda.
Bali zinasema baadhi ya riwaya, wengine walikuwa wanakuja mpaka wanalala eti juu ya mikuki, wamelala juu ya mkuki. Na huku Allah akasema haramu, lakini kile kipindi ambacho sio haramu utamtafuta kwa uji na mvumba umuoni, lakini leo kaharamishwa kaja mpaka mbele ya macho yako, eh? Jamani, si anatokea hayo? Mara nyingine mtu anaingia kwenye 18 yako anasema da, kama sio dini huyu angenitambua. Mshukuru Allah akakuongoza. Usitamani kuikosa dini ili upate fursa ya kufanya haramu. Maana kuna vijana hapa wanajuta kwa kuijua dini mapema. Kama da, nimejua dini sasa hizi, sikia kitu fulani haramu, hiki haramu, hiki haramu, da, takosa vingi. Kwa hiyo anajuta, yani bora ningechelewa chelewa kuijua dini hata nifikie umri wa Alhabshi, ingekuwa nishakula ujana sana. Mshukuru Allah amekujalia umeijua dini mapema. Washabun nashaa fi ibadati llah, huenda ukaingia katika hawa kijana ambaye ameleleka, makuzi yake yalikuwa katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah aliwapa huu mtihani, wanyama wanakuja lakini ni haramu kuwawinda. Akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in min as-sayd, enyi mlioamini Allah atakupeni mtihani kwa viwindwa hivi, tanaluhu aydikum wa rimahukum, ambavyo mnaweza kuvikamata hata kwa mikono yenu, vingine mkavirushia hata mishale, lakini wakati ambao ni haram. Allah anawapa huo mtihani, liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, ili Allah amjue kwa kumdhihirisha yule ambaye anamuogopa Allah kwa siri. Kweli masahaba walifanikiwa katika hili. Ilikuwa mmoja anamwambia mnyama anapomwona karibu, anamwambia nenda bana, usinipe mtihani wewe. Unajua hiki kipindi nimeharamishiwa kukuwinda, kwa hiyo ondoka, usinipe mtihani. Na wewe pia unapojiwa na mtihani sema hivyo hivyo, inni akhafu Allaha rabbal alamin, namuogopa Allah. Ni hilo tu linalonizuia, si jingine. Wacha watu wakuseme kwamba dogo sio riski, hana mtoto hata kusingiziwa wa nini na hujaoa. Lakini ukiangalia dunia itamchukuliaje? Ah, ngoja na mimi nionekane nimo, utakuwa unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una kitu kinakuongoza, kitabullah wa sunnatu rasulillah, si maneno ya watu mtaani. Masahaba walitahiniwa mtihani huu, fafazu wa najahu, wakafuzu wakafaulu, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Hebu tuangalie makundi mawili waliopewa mitihani inayofanana. Kundi la kwanza ni hawa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kundi la pili ni Banu Israil, wafuasi wa Nabiyullahi Musa. As-sahaba walitahiniwa wakafaulu katika vita vya Badr, baada ya kuwa msafara waliokuwa masahaba wanaovizia ili waupokonye mali kuingia mitini, likaja shauri la vita kwamba jamani, vipi tupambane? Masahaba wakasema, katika wale waliosema wakasema, ya Rasulullah, sisi tuko pamoja na wewe, sisi tuko pamoja na wewe, wala hatusemi kama alivyosema Banu Israil kumwambia Nabiullahi Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapambaneni, sisi tuko hapa tunawasubiri. Lakini sisi tunasema idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda na Mola wako, sisi tuko pamoja na nyinyi. Wallahi lau utatuamrisha tuzame baharini tukiwa pamoja nawe tutafanya hivyo, siogope. Banu Israil hawa baada ya Allah kuwaokoa na vitini vya Firaun wakaivuka bahari nyekundu. Washavuka wakaambiwa, jamani, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ardhi ya Palestini sasa tuingieni, Allah katuandikia tuingie humu. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Watu wakaambia Musa, sisi tulifikiri tunaingia tu kirahisi, kumbe kwa vita haingii mtu hapa.
Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapambaneni, mkishawamaliza wale jamaa sisi tutakuja. Allah akawapa kipigo, wakawa wanatembea tu, wamepotea 40 sana yatihuna fil ardh. Walitahiniwa wakafeli, masahaba walitahiniwa wakafaulu. Lakini mtihani mwingine wa wale waliowatangulia masahaba unaofanana na huwa masahaba ni ule mtihani wa ashabu sabt, watu wa Sabato, watu wa Jumamosi. Kisa chao ni maarufu, eh? Allah amewaharamishia kuvua Jumamosi, wakafanya hila, wanakwenda kutega Ijumaa, samaki wa Jumamosi wanaingia, wanakwenda kuwavuna Jumapili. Likapatikana kundi likawapa waadhi, likawapa nasaha kwamba jamani, mnavyofanya sivyo. Likapatikana kundi jingine likawa linawashangaa hawa wanaotoa da'wa, lima ta'idhuna qauma Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, hawa sharibu, wachaneni nao, wameharibu hawa. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, tunafanya huu wajibu kwa kuwa ni wajibu wetu, tunatafuta udhuru mbele ya Allah. Kuna watu walipinda, mliwaambia, tutasema tuliwaambia, lakini huenda kwa hizi nasaha wakasimama mstari wa sawa. Wale jamaa hawakuelewa, wakipewa nasaha, msifanye haya ni ya haramu, wanasema kwa nani kaenda baharini Jumamosi kwa mfano, mmemwona nani? Wanaambiwa kweli hatujawaona, lakini jamani, si mmetega Ijumaa? Tumetega Ijumaa. Kilichoharamishwa sikuvua Jumamosi. Nani kaenda baharini? Ndio majibu ya wajanja ya? Naambia shekhe, hii haramu. Kweli haramu, lakini mimi si nimepitia mlango huu. Hata kama umepitia huku uwani, si umetokezea hapa? Haijalishi umepita wapi, lakini kama umefika hapa, hapa sipo. Kwa hiyo alifikiri huu ujanja unatosha tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua hila zao na mbinu zao. Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin, Allah akawageuza kuwa manyani, matumbiri na madubwasha mengine mfano wake. Ila tayari walishaondoka, inasemekana walikaa siku tatu ngapi wakapotea. Na manyani na matumbiri yaliyopo hivi sasa ni ya asili haya. Fatahrimu ibtila'un min Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi. Unapoambiwa hili ni la haram, huo ni mtihani Allah anakupa, na huenda litakujia siku ya siku. Je, utafanya vizuri katika mtihani au utafeli katika mtihani? Allah tujalie miongoni mwa wale ambao wakitahiniwa wanafaulu. Tusiombe mitihani, eh? Kwamba mimi naweza, mimi naweza, mimi najiamini, mimi niko vizuri. Hapana. Kama kuna mja katahiniwa, wewe umesalimika, sema alhamdulillah. Allah muafu huyu ambaye kampa mtihani. Lakini kwamba lile jambo dogo kashindwaje huyu, mimi lile naliweza, yani ule mtihani ungekuwa wangu mimi, huo mtihani na uweza. Hapana, muombe Allah akuondolee hiyo mitihani, lakini usiombe majanga kwa kujiamini kwamba kwa imani yangu hili naliweza. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na imani yake, Allah anamwambia walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, kama sisi sikukupa thabat ulikaribia kumili kwao. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Kwa hiyo tumuombe Allah athabat, lakini tusijipige vifua kwamba mimi nikipewa mtihani namuweza huyu mwanamke huyu, hata mkiniweka naye chumba kimoja siku tatu siwezi kumfanya kitu. Usiseme hayo maneno. Allah anaweza akakupa mtihani ukaumbuka. Madamu katahiniwa mwingine, wewe umesalimika, qul alhamdulillah, sema alhamdulillah, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, la tatamannu liqaa aladu, msitamani kukutana na adui. Lugha ya adui ni lugha ya mtihani, lakini mnapokutana naye vumilieni, pambaneni. Wafanya biashara, nikiongea na nyinyi, kila watu kwenye sekta yao wana mitihani yao, eh? Lakini na nyinyi pia Na mitihani yenu. Mfano mdogo, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Sasa Allah anakutahini, imeadhiniwa, wateja ndio wanakuja. Mwingine anajipa udhuru, lakini majira haya ya Kaloleni suni si wanaanza saa 7 kamili khutba, na yeye hana kawaida ya kuswali suni. Kwa hiyo anavuta ili apige zile riali zilizokuja huo muda, lakini mwisho wa siku atakuja huku huku akiwa tayari khatibu ameshuka juu ya mimbar. Umefanya biashara wakati ambao ni wa haramu. Kwa hiyo huenda umekuja ule muda au kipindi ambacho hutakiwi kufanya jambo fulani. Sasa mtihani ni lile jambo kutokea muda huo, uonekane, je, utalifanya ama hautalifanya. Na watu au kundi kubwa la watu wanaotahiniwa ni wale wenye neema, ni'matun dhahira, watu wenye neema zilizo wazi ndio wenye kutahiniwa. Mathalan, neema ya jaha, neema ya cheo, una nafasi, unaweza kusema fanya, unaweza kusema acha, bila ya wale unaoamrisha kujua hii ni halali au ni haramu. Kwa hiyo jiongeze mwenyewe kwanza, pamoja na kuwa nina mamlaka, lakini hapa namkosea Mungu, hapana, hii sifanyi, hapa niko sawa, hapa nitafanya. Na kuna watu mahodari wa kutumia vyeo vyao vibaya, tuwe na tahadhari huko. Lakini katika neema ambazo pia ni sababu za kutahiniwa ni neematul mal, ni neema ya mali, na mifano mnayo chungu nzima. Lakini sababu nyingine ni neematul ilm, ni neema ya elimu, elimu ya aina yoyote, iwe ilmu ya sheria au ilmu ya mazingira. Na hapa mfano ili mnielewe kwenye hiyo ilmu ya mazingira, wahadhiri vyuo vikuu, wahadhiri vyuo vikuu tumesikia zaidi ya mara moja kwanza muhadhiri anafuatwa tu na mtoto wa kike, kafanya vizuri, kafanya vibaya kwenye majaribio. Mhadhiri anambia usijali, wewe ukiwa na mimi utapata maksi zote. Vipi akiwa na wewe, ina maana kuna masomo ya ziada unampa au kuna nini? Ni uchafu, ni haramu anayofanya. Kwa hiyo Allah kamtahini kwa ilmu yake. Huyu alipewa ilmu ili aifundishe jamii, lakini anakwenda kuiharibu jamii. Vile vile kwa mashekhe, mashekhe ni watu ambao wanaaminika kushinda maelezo, kwamba mtu kamuona mke wake yuko na shekhe, shekhe mashallah, mpe maneno huyo, ana kiburi sana huyo mwanamke, mimi naingia ndani, sema naye. Maskini unadhaniwa kheri shekhe, si ndio? Kwamba kama yuko na shekhe, alhamdulillah. Kumbe wengine wanatumia hiyo kuwa ni fursa. Au umekabidhiwa mabinti za watu wasomeshe, unatia uharibifu pale pale. Kwa hiyo hii ilmu uliyopewa ni mtihani. Je, utaitumia kwa namna bora au utafanyaje? Na wallahi wanaofaulu wale ambao wamepewa hizi neema ni wachache mno. Bali wale wanaofaulu tunaweza tukawatazama kwa jicho la tofauti kwamba huyu ana hela lakini katulia. Sisi tunamwangalia tofauti, eh? Ana hela lakini maskini mashallah, swala tano safu ya mbele. Ana hela, hana mambo ya ajabu ajabu, hana kibri, hana nini. Tunamshangaa huyo. Sababu tulivyozoea wenye hela wanakuwa na tabia 1, 2, 3, 4. Au fulani kiongozi lakini mnyenyekevu maskini. Sababu tumezoea viongozi wanakuwa na viburi, viongozi wanakuwa na jeuri, ndio maana wako tayari waroge ili wabaki kwenye uongozi wao, waendelee kuwatesa wengine. Kwa hiyo Allah anapokupa neema fulani, hebu isiwe sababu ya kumuasi kwa kuyafanya yale aliyoharamisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya haramu yamegawanyika sehemu kadhaa. Kuna yale ambayo ni ya haramu kiitikadi, msingi mwingine anwa'ul muharramat. Kuna yale ambayo ni ya haramu kiitikadi, yani kuitakidi hayo ni haramu. Kuna yale ambayo ni haramu kikauli, kuyasema ni haramu. Kuna yale ambayo ni haramu fi'lan, kuyatenda ni haramu. Nitoe mfano mmoja miwili katika kile kipengele, maana inaonekana leo darasa letu litaishia kwenye haramu.
Almuharramat al-i'tiqadiyya, mfano wa yale yaliyoharamishwa kiitikadi. Qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Shirki ni jambo la kiitikadi, lakini ni haramu. Bali katika mambo 10 yaliyotajwa kwenye mtiririko wa aya hizi ambayo ni ya haram, jambo la kwanza ni ushirikina. Jambo la kwanza ni ushirikina. Na ushirikina unahusiana na itikadi. Lakini kuna yale ambayo ni ya kutamkwa nayo pia ni ya haram. Mfano kusema uongo ni maneno hayo, ni haram. Kusengenya ni maneno hayo, ni haram. Usabasi maneno pia ni haram. Alafu kuna almuharramat alfi'liya, kuna yale ya haramu ambayo ni ya kufanya, Allah ameyaharamisha. Haya ni mengi. Mfano vyakula, kula si ni kitendo. Kuna vyakula ambavyo ni haram. Hurrimat alaykumul maitatu akluha, hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatiha. Damu ni haramu kuliwa. Addamu almasfuh, ile damu inayo churizika. Kuna watu nasikia wanapenda hiyo damu, kachinjwa hivi nyama wanakinga pale, wanakunywa pale pale. Hiyo damu ni haramu kwa sababu ni najis. Lakini damu iliyoganda kwenye nyama hii si haramu. Uhillat lana maitatani wa damani, Tumehalalishiwa maiti wawili, labda niseme vibudu viwili tumehalalishiwa, na damu za aina mbili tumehalalishiwa. Katika damu zilizohalalishwa alkabidu watihal, ni ini na lile jingine linaitwaje? Hilo bandama ilo wengu, Ile ni damu iliyoganda, lakini hakadha khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni nyama, tena nyama nzuri, lakini asili yake ni damu, lakini ni halal. Lakini damu almasfuh ni damu ambayo ni haram. Walmaita, na nyamafu, kibudu, mnyama aliyekufa mwenyewe bighairi dhakatin, bila ya kuchinjwa, huyu ni haram. Lakini katika vibudu tumetolewa vitu viwili, Tumehalalishiwa wawili waliokufa wenyewe. Nini na nini? Samaki na senene. Ndo hao kina jamii ya panzi, senene hao, pare, ndo hao hao. Wale ni halali. Hakuna kuchinja samaki wala hakuna kuchinja senene. Walahmul khinziri, na nyama ya nguruwe pia ni haram. Na aina mbalimbali ya vyakula ambavyo vimebainishwa katika aya hii au katika aya nyingine. Lakini katika yale yanayofanywa ni ya haram ni baadhi al-ankiha, baadhi ya ndoa. Baadhi ya ndoa. Ziko ndoa za haram kama zile zilizotajwa kwenye aya nafikiri ya 23 katika suratu An-Nisa. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Aya inaendelea, tunaweza kurejea huko. Allah ametupa listi ya wale ambao ni haramu kuwaoa. Wa kwanza akasema mama zenu, alafu anafuata na binti zenu, dada zenu, mama zenu wadogo, shangazi zenu, watoto wa kaka zenu, watoto wa dada zenu, na mama zenu waliowanyonyesha, na dada zenu mlionyonya nao, lakini vile vile na wakwe zenu, mama wa mkeo, Lakini sijui Kiswahili inaitwaje, mtoto wa mke, mnamhitaji mtoto wa mke?
Umeoa mwanamke tayari ana mtoto wa kike, binti wa kufikia au mtoto wa kufikia, tuseme binti, mtoto wa kike, na watoto au na wake wa watoto zenu, na kukusanya kati ya ndugu wawili. Lakini mmeharamishiwa kuwaoa wake za watu, kuwaoa wake za watu. Hapa kila sehemu ukigusa unakutana na janga na balaa. Juzi nilikuwa naongea na bwana mmoja, anasema aliwahi kuwekwa ndani, mke huku akajiongeza akaolewa bila ya kupewa talaka na mume ambaye alikuwa magereza. Kilichotokea, anasema yule bwana, nimeachiwa, baba mkwe nakutana naye kila siku haniulizi alifu wala be, mke wangu ashamuozesha kwa mtu mwingine na mimi sijatoa talaka. Mke ananifuata, bana turudiane. Namwambia kwani tuliachana lini mpaka turudiane? Wewe si umeamua tu kufanya vitu vya ajabu, kwa hiyo endelea na vitu vyako. Zipo ndoa za sampuli hizi. Tena kuna wanawake wanafanya maksudi. Mwanamke inawezekana wakati mmoja ana wanaume zaidi ya wawili, wote hao ni waume zake, na ndoa imefungwa na shekhe. Unapangiwa tu muda, wewe utakuja muda huu mpaka muda huu, na mwingine muda huu mpaka, amjuani maskini, mnapishana kwenye zamu. Kwa hizi ni aina ya ndoa ambazo zimeharamishwa shar'an. Na katika ndoa zilizoharamishwa watu wanafanya, kuna ndoa inaitwa nikahu tahlil, ndoa ya kuhalalisha. Hii ndoa ni ya haramu. Huyu kamwacha mke talaka tatu, lakini bado anataka amrejee, sheria inamkataza, anatafuta mume wa kupita. Kwambia bana, mke wangu nimemwacha huyu, nakupa hela hii ya mahari, kaoe, kaa naye mwezi huu, umwache ili mwenyewe nipate kumrudia nikaanze tena. Wewe uliyekubali hii ofa ni mal'uni, na huyu aliyetoa hii ofa pia ni mal'un. Inaitwa nikahu tahlil. Kuna ndoa zamani zilikuwepo za ajabu ajabu mno, nikahu shighar, nikahu listibdaa. Kulikuwa na ndoa za kubadilishana. Mimi nina ndugu na mwingine ana ndugu, nampa ndugu yangu wa kike naye ananipa ndugu yake, ndio ndoa ishaisha hivyo. Hakuna mahari wala nini. Mahari ni ile kubadilishana, nipe nikupe inaitwa. Na hakuna ndoa ya sampuli hiyo. Kuna mfano hii ndoa inaitwa nikahu listibdaa, ndoa ya kutafuta mbegu. Ndoa ya kutafuta mbegu kwa maana gani? Yule mzee fulani watoto wake wana akili sana, yule mzee fulani watoto wake wana sura nzuri sana, kwa hiyo mke wangu hebu nenda katafute mbegu pale. Mume kabisa anamruhusu kwamba fanya kila namna utembee na yule bwana na usije kwangu mpaka upate ujauzito wake. Kwani haya mambo hivi sasa hayapo? Eh?
Kinyume chake
Nyinyi inaonekana mnaishi kicha Mungu sana. Allah awape thabati katika hilo. Allah tunusuru, eh? Atuweke mbali na mambo mabaya. Lakini wapo wanawake anakwambia lazima nitembee na fulani nipate mbegu. Mtoto handsome namna ile, nikipata mbegu pale unafikiri nitazaa kitu gani kama sio nuru na ala nur? Sasa hii ni katika zinaa ya wazi. Wakati ule ilikuwa mtu ana mke anaidhinishwa kabisa, au mtu ana mume anaidhinishwa kabisa na mumewe, wewe bana fanya hima hima utembee na fulani. Na inawezekana huyo fulani akapewa taarifa, bana nakupa mke wangu huyu kwa miezi 6, fanya kila namna arudi akiwa mjamzito. Jamii ilikuwa chafu namna hiyo. Lakini ukija katika zama zetu pia kuna ndoa zinafungwa hazikuwa na uhalali wa kufungwa hizo ndoa. Katika kanuni, ukimuoa mwanamke ukamuingilia, huyu binti wake wa kufikia kwako anakuwa ni haramu, hata ukiachana na huyu. Sawa sawa. Na ukimuoa binti kufunga tu ndoa, hata kama hamjakutana, mama yake kwako anakuwa ni haramu. Yaani mmefunga ndoa mkaachana, hamjakutana, mama yake huyo binti huwezi ukamuoa kwa namna yoyote. Lakini kama utaoa mama ili mwana awe Haram, kuna sharti lazima ukutane na nani? Na mama. Kama umeoa ukaacha bila kukutana, huyu mtoto anaweza kuwa halali kama utabahatika kumpata, yani halali kumuoa. Lakini vile vile katika ndoa ambazo zinafungwa zama hizi na hazina haki ya kufungwa ni ndoa kwa mwanamke mjamzito, ujauzito wa nje ya ndoa. Sawa sawa. Ili mnielewe niseme hivi, mwanamke anaweza kupata ujauzito ndani ya ndoa, anaweza kupata ujauzito nje ya ndoa. Mjamzito aliyoko ndani ya ndoa, mume anaweza kumwacha na mume anaweza kumrudia akiwa ndani ya kipindi cha ujauzito. Ujauzito haukatai talaka, ujauzito haukatai rejea, kama ni talaka rejea. Sawa sawa. Lakini mjamzito huyu ikitokea kafiwa na mumewe mfano, au kaachwa na mumewe na ilikuwa si talaka rejea, hakuna uhalali wa kuolewa na mwingine mpaka ajifungue. Hakuna uhalali wa kuolewa na mwingine mpaka ajifungue. Huyu ni yule aliyepata ujauzito kwenye ndoa. Kuna huyu aliyepata nje ya ndoa, huyu naye haolewi. Ala kulli hal haolewi. Sawaan muoaji atakuwa ni huyu aliyempa ujauzito au ambaye hahusiki na huo ujauzito, huyu haolewi. Na ndoa haisihi hata ikifungwa, ala sahihi min qawli ulama, kwa kauli sahihi kati ya kauli mbili za wanachuoni. Wapo waliosema ikiwa aliyempa ujauzito ndio atakayemuoa basi hakuna ubaya, lakini kwa sharti asikutana naye. Sasa ndoa ya aina gani hii? Unamuoa lakini bado kwako anakuwa ni haramu. Kwa hiyo as-sahih alladhi la shakka fihi, mwanamke akipewa ujauzito nje ya ndoa haolewi mpaka ajifungue, sawaan na yule aliyempa ujauzito au mwingine. Limadha? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Nyinyi mmezini, mmetubia lini mpaka muwe halali kuoana? Manake mkioana katika hali hiyo hiyo kuficha uzinifu wenu, hii ni ndoa ya wazinifu wawili, na ni haramu Muislamu kumwoa mzinifu. Kwa hiyo ili mpate uhalali, kwanza tauba ipite, tauba ipite, alafu huyu mwanamke ajifungue, utaratibu wa kawaida uje baada ya hapo, na ndoa ifungishwe kisheria. Hapo utabaini uharamu wa zile ndoa ambazo Waswahili wanaziita ndoa za mkeka, wengine wanaziita ndoa za manispaa, wengine wanaziita ndoa za fumanizi. Mtu kafumaniwa hapo hapo aitwa shekhe, patandikwa mkeka, ndoa yafungishwa. Wanafumaniwa ugoni, eh? Na inawezekana wanafanya machafu. Kama tumewafumania, palikuwa na haja ya kuangalia huyu mwanamke ni mjamzito au sio mjauzito. Unaweza ukafungisha ndoa, kumbe tayari huyu ni mjamzito, tena wa muda tu. Lakini ndoa yani imejengwa katika msingi wa kupendana katika maisha ya ndoa na kukubaliana. Inawezekana hawa walikubaliana wazini tu, hawajakubaliana waishi maisha ya ndoa, ndio maana hawajaamua kwenda huko, waliamua kuendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana sheria wazinifu inawawajibisha, haiwahalalishi. Sawa sawa, kisheria wakikutwa wazinifu na ushahidi ukakamilika, kama wote wawili ni wari wanachezea bakora, alafu mambo ya ndoa yatakuja baadaye. Au kama tayari walishaingia kwenye maisha ya ndoa, wanafanyiwa rajmu, wanapigwa mawe mpaka wanakufa. Hakuna kwamba tumewakuta tuwaozeshe hawa, hakuna ndoa ya sampuli hiyo. Hivi kuna baraka itapatikana kwenye ndoa aina hiyo? Watu walipendana ili wazini, hawajapendana ili waishi kama mke na mume. Hawa walitakiwa wachezee tu adabu, ni hivyo, hakuna mamlaka ya kuwatia adabu, lakini si njia sahihi kuwaozesha watu waliofumaniwa. Lakini vile vile katika Almuharramatu alfi'liya ni mambo mbalimbali ya miamala kama tulivyoeleza, ikiwemo vile vile biashara za riba ni haram, dhulma ni haram. Na katika dhulma kwenye biashara ni kupunja kwenye vipimo kwa kuibana mizani au kubana kipimo. Waharama ashiyaa, na Allah ameharamisha vitu kadhaa. Fala tantahikuha, msiviendee, msivifanye. Maneno yamekuwa mingi kwenye haramu, kwa hiyo inabidi tupunguze kwenye kipengele cha nne. Qala wasakata an ashiyaa rahmatan lakum ghaira nisyan, na Allah subhanahu wa ta'ala amevinyamazia baadhi ya vitu kwa huruma yake juu yenu, wala si kwa kusahau, kwa sababu wama kana rabbuka nasiya, Allah hana sifa ya kusahau. Kwa hiyo kuna vitu Allah kavinyamazia si kwa kusahau, ana hikma, ni huruma, amewahurumia. Fala tabhathu anha, hivi alivyovinyamazia msivichokonoe, kwanza mkataa kujua hiki vipi, hiki vipi. Qala alulama, wanachuoni wanasema uharamu wa kuchokonoa ni wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu ilikuwa ni kipindi ambacho bado sheria inakamilishwa. Unaweza ukauliza jambo ambalo lilikuwa limenyamaziwa, ikaja hukumu itakayowapa watu uzito. Ndio maana imekuja kwenye baadhi ya athar au kwenye baadhi ya hadithi kwamba inna a'dhami almuslimina fi almuslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fahurrima liajli mas'alatihi. Katika watu ambao watabeba uzito ni mtu ambaye ameuliza jambo ambalo halikuwa haramu lakini likaharamishwa kwa sababu ya swali lake. Sawa sawa, likaharamishwa kwa sababu ya swali lake. Taban hii hadithi imekuja kwa yale mambo ambayo hayakuwa na umuhimu wa kuuliza, yanaeleweka tu kwa mujibu wa maelezo kwamba hapa tunatakiwa tuishie hapa, hebu tuishie pale ambapo dalili imeishia. Kwa hiyo wanachuoni wanasema hili katazo ni kile kipindi ambacho sheria ilikuwa bado inaendelea kushuka na watu wanaendelea kuelimishwa, lakini muda huu hakuna swali utaliuliza likabadilisha hukumu abadan. Ijapokuwa wanasema hii hadithi bado inafanya kazi, kwa maana yale ambayo hayana umuhimu wa kuulizwa, hayakuhusu, achana nayo, sababu ni kinyume na utaratibu wa sheria. Kuna watu wanauliza maswali au wanauliza mambo kiasi ya kwamba hata akijua jibu la hilo swala halimuongezei wala halimpunguzii. Wanasema wanachuoni hii inaitwa tanattu, kupekenyua pekenyua mambo ambayo hayana faida, na huku ni kuyaulizia au kuyatafiti mambo ambayo mtu yatakuwa hayamhusu. Wasakata an ashiya, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameyanyamazia baadhi ya mambo rahmatan lakum, kwa huruma yake juu yetu, ghaira nisyanin, wala si kwa kusahau. Fala tabhathu anha, msiyatafiti mambo haya. Mambo ima yatakuwa ya halali au yatakuwa ya haramu. Yale ambayo hayajapewa upande, kama yana sababu zilizopo kwenye yale yaliyoharamishwa, nayo yatakuwa ni haramu. Kama hayana hizo sababu, yatabaki kuwa ni rahma ya Allah, bimaana inafaa mambo hayo kuyafanya. Katika misingi ya kuharamisha ni pamoja na kumwepusha huyu aliyeharamishiwa kupata madhara kutokana na utumiaji wa hicho kitu. Kwa hiyo kile kilichonyamaziwa, kama ukikitumia kinakudhuru, hicho kwako kinakuwa ni haramu. Sawa sawa, sawa ni kinakudhuru katika mwili wako au kinakudhuru katika dini yako, hicho hata kama kimenyamaziwa, madamu kwako kina madhara, kitakuwa ni haramu. Au kimenyamaziwa lakini kina ila, kina sababu ambayo sababu hiyo ilipatikana kwenye kitu fulani kikaharamishwa hicho kitu. Kwa hiyo hichi nacho hata kama kimenyamaziwa, madamu kina sababu, nacho kitakuwa ni nini? Ni haramu.
Yani mathalan pombe. Pombe imeharamishwa kwa sababu ya kulewesha. Na pombe za wakati huo kulikuwa kuna pombe za zabibu, pombe za tende na pombe za nini? Shairi. Lakini sasa hivi kuna mpaka pombe za madafu. Sasa hivi kuna pombe za madafu. Wakati wa Mtume uliwahi kusikia habari za madafu? Ile pombe na hii pombe. Madafu kweli pombe yake ilinyamaziwa, lakini tunasema ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo pombe ya zamani haikuharamishwa tu kwa sababu inatengenezwa kwa zabibu au kwa shairi. Hapana, imeharamishwa kwa sababu inalewesha. Kwa hiyo hata hii ya mnazi kama inalewesha, nayo itakuwa ni haramu. Kama haileweshi si haramu. Na wataalamu wa kugema wanasema ile pombe ya mnazi ukishaigema kule juu, ukiigida ile ikishuka huku chini inatakiwa ikae kidogo ichache. Lakini ikiwa bado fresh haileweshi, hapo unaweza kunywa, inakuwa kama vile ni maji ya madafu. Lakini mengine yaliyosalia hayana madhara, hayana ila zile zinazopatikana kwenye yale yaliyoharamishwa, hayo asili yake yanakuwa ni mubah. Ukiweza kufanya fanya, kama huwezi wacha, wala hakuna lawama. Na kwenye hadithi mfano wa hii, wanachuoni wanatengeneza kanuni inayosema al-aslu fil ashiya al-ibaha, asili kwenye vitu ni halali, asili kwenye vitu ni halali. Lakini vile vile wanaunganisha na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amewaumbia vyote vilivyomo au vilivyopo juu ya mgongo wa ardhi ili mnufaike navyo. Kwa hiyo vile vilivyonyamaziwa na Allah subhanahu wa ta'ala tusivichukue ala itlaqihi, ni lazima tuviwekee pia misingi. Msingi wa kwanza, viwe havina madhara. Nairudia tena. Msingi wa pili, viwe havina ila au sababu zinazofanana na sababu ya baadhi ya vitu vilivyotajwa uharamu wake. Hizi ni kanuni mbili muhimu sana katika vile vitu vilivyoharamishwa. Kanuni ya tatu inaturudisha kwenye hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Visiwe vina shubha, vina utata utata, kwamba hii mbona inaonekana kuna jambo hili na hili kama vile kuna uharamu. Pakiwa na shubha na utata, hilo jambo kuliacha ni aula zaidi, ili kuepukana na utata na ili ubaki katika upande ambao utakuwa ni upande salama kwa dini yako. Ili kulitekeleza hili, tuje kwenye baadhi ya mifano alafu tufunge darsa. Tayib, nawauliza baadhi ya maswali, lakini tutatengeneza kwenye misingi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, inafaa mtu kumuoa binti wa ami yake? Ah? Kwa nini ifae? Ha? Kwa sababu imenyamaziwa, sio? Ingekuwa hivyo ingekuwa sawa. Ingekuwa hivyo ingekuwa sawa, lakini huyu kahalalishwa kwa dalili kabisa. Mtu kumuoa bintul ammi ni halali kwa dalili. Taban nimelitaja hili kwa sababu mara nyingi watu huwa wanajichanganya kwenye hichi kipengele. Mtu anaona kabisa yani mtoto wa ami yako si ndugu yako huyo. Na huku ukija kwenye aya hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa banatul ukhti wa akhawatukum, dada zenu. Huyu si dada, ndio tunavyoitana Kiswahili eh? Binti wa ami yako unamuita mdogo wako kama ni mdogo, au dada yako kama ni mkubwa. Alafu inakuwaje unamuoa yani? Watu kidogo wanapata ukakasi. Lakini huu ukakasi unaondoka kwa kusema kwamba uhalali wake uko wazi. Na kama ingekuwa hajatajwa uwazi wake ingekuwa pia ni halali, kwa sababu hayumo kwenye ile listi ya haramu katika Suratul Nisa.
Hayumo bintul am. Ukifungua katika Suratul Ahzab, hii itakuwa ni aya ngapi? Ya ayuha nabiyyu, aya 50. Inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka. Hapa kuna mambo ni maalum kwa Mtume, halafu mengine hayaishi tu kwake, yanaenda kwa wote, kama vile kumuoa bintul ammi au bintul amma au bintul khal au bint al-khala. Tayib, shemeji yako baada ya kuachwa na kaka yako inafaa kumwoa? Shemegi mke wa kaka yako, wamekorofishana na kaka, kaka akamwacha, wewe inafaa kumwoa? Eh? Unasemaje mwalimu? Haina ukakasi hiyo. Upo ukakasi eh? Lakini ni halali. Kwa nini? Kwa sababu hii imenyamaziwa, Allah hajaliharamisha hilo. Kwa hiyo nimeyataja haya, tumalizie hapa ili kuonyesha kwamba ya halali yako wazi, ya haramu yako wazi, na kuna mengine Allah subhanahu wa ta'ala kayanyamazia, si kwa kusahau, lakini kwa rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuwatakia wepesi. Nakhtimu bi baadhi alfawaid fi hadha alhadith, tuhitimishe, muda umetaraddad, na baadhi ya faida zinazopatikana katika hadithi hii. Katika faida, anna min shari'ati llahi ma huwa fardun lazimun yajibu fi'luhu wa adamu ida'atihi. Katika sheria kuna mambo ya faradhi, haya ni lazima yatekelezwe na haifai kuyaacha iwe itakavyokuwa. Lakini vile vile katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala ameagawa mambo katika ngazi, haya ni halali, haya ni haramu, haya ni makruh, haya ni hivi. Kwa hiyo kila kimoja cha kufanywa kifanywe na kile ambacho cha kuachwa kiachwe. Wa min alfawaidi aidha, katika faida, ukamilifu wa imani ya mja ni kuyafanya yale yanayotakiwa kuyafanya na kuyaacha yale yanayotakiwa kuyaacha bila ya kubagua. Hili ni wajib lifanye, hili ni haram liache. Ukimili upande mmoja mwingine ukaacha, imani yako itakuwa bado ni nusu kijiko. Ya haramu kweli huyafanyi, lakini yale ya faradhi pia huyafanyi. Hapo itakuwa haramu na faradhi kwako ni sawa, kwamba zote ni za kuachwa. Faida ya mwisho ambayo tunahitimishia, Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa nyingi, lakini katika sifa ambayo amesifiwa nayo katika hadithi hii ni kwamba si mwenye kusahau. Si mwenye kusahau, kwa sababu kusahau ni sifa ya upungufu, na Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya upungufu hata moja. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatakaswa na sifa ambayo hasifiki nayo, nayo ni sifa ya kusahau, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu yeye ameumbwa katika maumbile ya kusahau, na inawezekana kusahau ndiyo ukamilifu wa mwanadamu. Hayupo mwanadamu ambaye hasahau, kwa kuwa hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye amesahau mpaka ndani ya swala, mpaka ndani ya swala, ijapokuwa kusahau kwake kuna kuja ili nasi tupate mafunzo, lakini hii ni ishara kwamba naye pia ni mwanadamu, anaweza kusahau kama wanavyosahau wengine, ijapokuwa kwenye kusahau kwake tunapata mafunzo. Siku moja aliwahi kuswalisha swala ya raka 4, akaswalisha raka ngapi? 2. Alafu akasimama kama vile ana wasiwasi. Masahaba hawakumwambia subhanallah, sababu ndio sheria inaendelea, inawezekana zishapunguzwa. Jana tuliswali 4, lakini leo tunatakiwa tuswali 2, lakini wakaona hapana, wacha tuulize. Dhuliyadaini akamfuata, ya Rasulullah, hivi umesahau au swala imepunguzwa? Bwana Mtume akamwambia sijasahau na wala haijapunguzwa. Akamwambia hapana, umesahau. Leo umetupiga hizi 2. Akauliza, jamani, anayosema Dhuliyadaini ya kweli? Watu wakasema kweli. Bwana Mtume akarudi akamalizia zile 2. Kwa hiyo kusahau ndiyo maumbile ya mwanadamu, lakini Allah subhanahu wa Wa ta'ala hasifiki na sifa ya kusahau, kwa kuwa kwake sifa hii ni sifa ya mapungufu. Alhadithu 30 عن أبي ثعلبة الخشني، inasimuliwa na Abu Thalaba al-Khushani Jurthum ibn Nashir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama قال, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimfikia amesema, inna Allaha faradha faraidha fala tudayyi'uha, Allah amefaradhisha faradhi msiyapoteze. Wa hadda hududan fala ta'taduha, ameweka mipaka msiichupe. Wa harrama ashiyaa fala tantahikuha, na ameharamisha vingine msivikurubie wala msivifanye. Wa sakata an ashiyaa rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tabhathu anha, na mambo mengine ameyanyamazia kwa rahma zake juu yenu, si kwa kusahau, hivyo basi msiyachimbue. Hadithi ni hasan, amepokea Imamu Ad-Daraqutni pamoja na wengine. Naktafi bihadha alqadr wa ma'dhiratan ala al-itala, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.